Hii ni Mtoro TV.
Sharif Ahmadi akiwa anafika hivyo na ambacho tu kinafurahisha Waislamu na jamii yote iliyofika hapa. Sharif Ahmadi akiwa kiti hicho anasema hapana, sio lazima nikae kiti hicho, chochote tu kiti cha kukalia, ndio moja ya sera ambazo anazo hapa. Na mbele kama hivi ambavyo unaona, hili ndio kaburi la almarhum Sheikh Ramadhan Musa Sungu akiwa amezikwa eneo hili na Sharif Ahmad Al-Badawi mwenye baba akiwa yuko hapa, na nyiradi kama hizo zikiwa zinaendelea. Nikwambia tu hii ni Mtoro TV na tuko hapa katika mahafali haya ya 16 ya Madrasati Ali Badawi, akiwa ni mahafali ya kwanza toka kufariki kwa almarhum Sheikh Ramadhan Musa Sungu. Tuko hapa basi, utaratibu mzima utaelezwa na katika ziara yetu hii ya asubuhi hiki kitakuwa ndo kituo chetu cha mwisho, na mara tu baada ya kutoka hapa tutaenda kufanya dua pamoja kabla ya kusubiria jambo lenyewe ambalo litafanyika baada ya swala ya magharibi.
Muadhi kwa fanyeni nafasi Muadhi. Na nyinyi wanafunzi wa Sheikh Sungu muwe karibu hapa, hata kama mtajitolea kusimama kwa leo, muwe karibu.
Ni utaratibu sasa ukiwa unapangwa jinsi gani watu waweze kukaa ili jambo hili liweze kuanza.
Haya jamani, sasa tukaeni, tuwe na makini. Wageni wetu Mola waziki nalo na ziki tuwate wazee kwanza, ambao kwamba ni shida kusimama.
Madhali yeye yupo hapa, madhali wao wapo hapa, imekuwa ni uzuri zaidi kuasisi tukifika hapa tusome kitu gani katika ziara zetu. Kwa hiyo kwa nafasi hii namna gani tuongoze nini tukisome tukifika. Tumetoka kule tukisoma Yasini hapa, tukisoma Ikhlasi 11 hapa, tatu hapa, kwenye hapa. Sasa ni mara ya kwanza na bahati nzuri wamehudhuria wao. Kwa hiyo tutawaomba waasisi na waongoze ili sisi katika ziara nyingine tuwe tukifata na tutakuwa tumeshapata msingi wa kwenda nini tutakuwa tukifanya katika ziara nyingine. Kwa hiyo kwa nafasi hii nisitawilishe muda kwa sababu tumekusanya maneno yaje kusemwa hapa. Nirudishe maiki hii kwa wao. Said, tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Mwenyezi Mungu anipe ushujaa na subra ya kuweza kuzungumza leo. Jana nilishindwa kuzungumza hapa, lakini imenilazimu kwa amri ya mzee wangu nisimame kwa jambo kwa ajili ya kufanya iftitahi ya jambo muhimu sana la kitendo na maneno ya nasiha atakayokuitoa hasatan kuwapa watoto wa Sheikh Sungu, Muadh na Awadh na Jamal na wanafunzi wake wakuu mwanzo Bashir, Shafi, Hussein na wengine. Atakalo kulifanya ataeleza mwenyewe na nasiha ataitoa mwenyewe, ambalo hata kabla hatujatangaziwa ni kitu kikubwa sana katika msingi wa kuendeleza sera, juhudi, kazi, uvumilivu, uongozi aloweka almarhum Sheikh Ramadhan Sungu aliyelala hapa leo, ambaye roho yake insha Allah Iko na sisi. Said al-Walid anataka kumtawaza yule anastahili na ambaye mulimkubali na mkapitisha ya kwamba ndiye atashika makamu ya almarhum Sheikh Sungu, awe ataitwa mudiri, ataitwa msimamizi, ataitwa kwa jina atakalokuitwa linalofungamana na makamu hayo, yeye atamtawaza kushika makamu hayo katika kuyasimamia yale yote alikuwa akiyasimamia almarhum babake. Basi na nyinyi wengine niliowataja, ndugu zake na wanafunzi wake wakubwa niliowataja na wengine, na sote kwa jumla, kuwata kumsaidia huyu mtoto kwa kumuongoza na kwa kumsaidia kazi. Sitaki kutanguliza yale atakao kuzungumzwa na ambayo atakuwa na uzito zaidi kuliko yangu, lakini hii ni mukaddima nilioamrishwa nifanye katika jambo hili kabla halijafanywa lile ulilotaraji Muadh kwa niaba yenu lifanywe hapa kwa upande wa dua na kisomo na mengine. La tafadhal Said al-Walid.
Kabisa.
Inshallah.
Shikani hizi. Asimame. Allahumma albishu libasa taqwa inshallah. Tukufisha hiki inshallah, uendelee na kuiendesha sera ya mzee wako pamoja na ndugu zako na nyote mliohudhuria muwe pamoja nao hawa inshallah taala. Kaa. Keti. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Tumekuwa ziara na itakuwa na mengi, na imelazimika iwe na mengi, na yafafanuliwe, yawekwe wazi. Kitu cha kwanza, sisi Ahli Sunna wal Jamaa, na nitawaeleza ni nani Ahli Sunna wal Jamaa mupate kupambanua na wasokuwa Ahli Sunna wal Jamaa. Sisi Ahli Sunna wal Jamaa imani yetu tuamini huyu aliyoko hapa atusikia, nususu iko hapa, ma min muslimin yamurru ala qabri akhihi almuslim fayusallimu alayhi illa radda Allahu alayhi ruhahu wa ya'rifuhu wa yaruddu alayhi salam. Hiyo moja. Muislamu yoyote anayepita kwa ndugu yake Muislamu aliozikwa kaburini akamtolea salamu, ila Mwenyezi Mungu humrudisha roho yake, akasikia na akamjua na akamfahamu ni nani huyu, na akajibu salamu. Kwa ajili hiyo sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tuamini itikadi hiyo kwamba huyo aliyoko hapa almarhum Sheikh Ramadhani atuona na atusikia, na Muislamu akipita kabri yoyote ya ndugu yake akamsalimia humjibu salamu. Hiyo ni moja katika itikadi yetu sisi.
Awalan. Thanian, nataka sana mtu asipite makaburini, ala alaqali asitoe salamu. Hunena wale wenye makaburi wapite tutolee salamu, haya endelea na wewe utakuja hapa hapa. Ndio pale tukawa sisi dasturi yetu tukipita mahala ala alaqali salamun alaikum dara qaumin mu'minin. Tumemvisha au tumemtawaza, sio nena tumemtawaza, si kanena kisicho kiamu kisa ikawa watu hawatofahamu. Tumemtawaza minal wudhui, hiyo tumemvisha na tumenena yeye na ndugu zake na nyote tuwe pamoja. Kuna hadithi moja watu nena ni ya Machina, watu nena ni ya Wahawa, na kuna zitu zetu zingi za Kiislamu huwa ni zetu, wakisingiziwa wengine, tukaisahau tarikhi yetu, na haya ni makosa. Tusomeni tarikhi zetu. Angalia leo uchenda shule, ukiuliza nani aliyovumbua Amerika, utaambiwa nani? Ni Columbus. Huyo Christopher Columbus mwenyewe alipoingia Amerika amekuta makaburi ya Waislamu tayari yako kule. Amekuta mimea ambayo kwamba haipatikani ila katika nchi za Arabuni. Ameyaona makaburi yameelekezwa upande wa kibula. Yani yeye haneni, wale wenye tarikhi hawaneni upande wa kibula. Tumeyakuta makaburi yameelekezwa upande mmoja, manake ni makaburi ya Waislamu. Kuna ile hadithi maarufu, mzee alipokuwa amehufa alitukua miti mingi akawapa watoto wake, akamwambia ivunjeni, wakashindwa. Akaifungua akawapa mti mmoja mmoja, wakaivunda yote, wawasingizia Machina sijui nani. Hii ni hadithi ya sahabi, imepokewa kwa sahaba. Rejea Almustatraf kwa uchache. Sahabi, sahaba wa Mtumi, alipokuwa amehufa aliwaita watoto wake akawakusanyia fimbo, akazifunga uzuri, akamwambia hazivunjeni, wakashindwa. Akazifungua akawapa fimbo moja moja pale pale, wakazivunja. Akaambia basi ndio nyinyi mkiwa kitu kimoja ni kama hizi simbo, hakuna atakayekuwashinda. Mkiwa mbalimbali mtavunjika. Ndio shairi akasema, taaba rimahu idha ijtama'na takassuran wa idha iftaraqna takassarat ahada. Ile mikuki ukiifunga pamoja huwezi kuivunja, lakini ikiwa mbalimbali mara moja utaivunja. Basi na nyinyi watoto wa shekhe letu, wa sahibu yetu, wa ndugu yetu ambaye kwamba ameshikamana na wazee wetu mpaka akaona kituo chake akipe jina la Ali Badawi, si lolote, muwe hali hiyo hiyo nyinyi watoto, wanafunzi, bali eneo lote lilokuhudhuria hapa, sisi tumemvisha. Kitendo cha kuvishwa mkijue, mpaka leo sisi katika tarika yetu ya Ali Baalawi iko kitu chaitwa khirqa, kitambara huvishwa. Alianza kuvishwa al-Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu na mtumi mwenyewe, kikawa chaendelea baba kwa mzee, mzee kwa babu, mzee kwa kijana, kuvishana. Katika jumla ya tarika Ali Baalawi kuna khirqa, kuna libas, kuvishwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alivishwa, na yeye akamvisha Sayyidina Ali, na Sayyidina Ali kawavisha wakuwavisha, kikawa kuna silsila. Hiki nilichokitoa mimi leo nimepewa na mtu, na si kitu, na ninazo vilemba vingi nimevishwa, na kila anaonivisha naambia mimi nakuvisha kama sura nilovishwa na fulani na fulani na fulani na fulani mpaka kwa Mtume. Na hiki nilipewa Maka na alonipa Akanambia mimi nakuvisha kama sura nilovishwa na fulani na fulani kavishwa na fulani na fulani kavishwa na fulani mpaka kwa Mtume. Hiyo ndio tarika yetu. Na kama sura mfanyayo kuwatoa watu mkiwapeleka huku na huku na huku kuwasomesha na kuthubutisha akida yao, iwe ndio kazi yenu. Wewe ni Muadhi, kila ukikumbuka jina lako kuwa ni Muadhi, kumbuka kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimtoa Muadhi akampeleka Yaman. Awal mabuthi, mmoja katika wajumbe, mmoja katika makadhi, akamwambia nenda Yaman ukaongoze. Endao Mtume akamwambia utaongoza vipi? Utasema nini? Utafanya nini? Akasema nitaongoza ala kitabillah, nitaongoza kwa Qur'ani tukufu. Hukumu nitakazo kuzitoa nitazitoa ndani ya Qur'ani. Mtume akamwambia je, ukitopata hukumu hiyo ndani ya Qur'ani ukawa hukuifahamu? Akamwambia nitahukumu kwa sunnati Rasulillahi, kwa mwendo wako wewe Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ehe, ukitoliona hata katika mwendo wangu? Akamwambia nitatumia jitihadi yangu, wala sitodharau wala sitoona uzito, nitahukumu kwa Qur'ani, kwa kitabullahi wa sunnati Rasulillahi, na nitachukua jitihadi. Jitihadi ni daraja. Wewe ukisoma Qur'ani kweli kweli na ukasoma hadithi za Mtume kweli kweli, utakuwa ni mujtahidi. Jambo hata kama hukuligundua ndani ya Qur'ani, hukuligundua ndani ya hadithi za Mtume, utalitoa katika jitihadi yako. Mtume kamweka mkono Muadhi juu ya kifua, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kunijalia kupatikana mjumbe wa mjumbe wako ya Rabbi. Basi jina hilo lile la uzito, lakini ni pesi kwa ikhlasi yako ambayo kwamba tukuombea Mwenyezi Mungu akupe na kufahamu wajibu wako, na nyinyi ndugu Allah Allah, na nyote Allah Allah. Mtume alituambia, aliwaambia maswahaba na kuambia maswahaba ndio kuambiwa mpaka na sisi kwamba ummati wangu hawa watatofautiana, kutatoka vipote mpaka sijui 73 huko. Mayahudi walitofautiana vipote 70 sijui 71, na watakuja Manasara nao watatofautiana mpaka sijui 72. Ile idadi sio muhimu, maana watatofautiana sana mpaka 70, 71. Na nyinyi umati wangu mtatofautiana vipote 73. Sisi tuambiwa sisi zote zipote 73 zitaingia motoni, zote 73 zitaingia motoni, ila kipote kimoja tu. Maswahaba akamuuliza, ya Rasulullah, kipote gani hiko? Mtume akamwambia, alladhi ana alayhi wa ashabi, kipote changu mimi, wataka kufuata mwendo wangu na mwendo wa maswahaba zangu, al-khulafa ar-rashidin, makhalifa waongozi, zilobaki zote za kwenda motoni. Haya, sasa kile alichokuwa Mtume na maswahaba zake ni kipote gani? Kina alama gani? Kina mwendo gani? Kina vazi gani? Kina mabendera gani? Kina zakula gani? Chala nini? Yani wanakula nini? Wanakunywa nini? Wanakuwa vipi? Hizo Mtume hakutusema, maadamu ametuambia ni kile kipote ambacho kwamba mimi nimo. Sasa tuangalie ni ule mwendo wa Mtume. Mtume alimkufurisha mtu? Mtume alimkufurisha mtu? Nauliza nyinyi. Basi mwenye kunena Aisha ni kafiri, ni wa motoni, huyu si Muislamu, wala hatumtaki aje hapa. Mtume alimkufurisha Sayyidina Umar? Mtume alimkufurisha Sayyidina Abubakar? Hao watakwenda motoni wote.
Hata wakajiweka mbele, wakafanya hili wakafanya hili, wakajimbamba, wakatangamana na sisi, ni wa motoni. Sisi hatumkufurishi mtu wala hatuna ruhusa kabisa sisi wa Ahli Sunna wal Jamaa kumkufurisha mtu. Tumotia mtu na Mola wake, ikiwa una jongo lake ni na jongo lake. Sasa alama ya Ahli Sunna ni wao hawamkufurishi mtu. Mtume alituambia man qala li akhihi ya kafir faqad baa bi ahadihima. Wewe ukimwambia mtu ni kafiri na akawa si kafiri, wewe utakuwa kafiri. Mtu. Je, unene Sayyidina Aisha ni kafiri? Sayyidina Abubakar ni kafiri? Sayyidina Umar ni kafiri? Hakukuwa na masahaba Mtume alipokufa ila wachache tu, na Mtume katika shajaratul bai'a alibaiwa na watu zaidi ya 1500. Ndani yake kuna Sayyidina Abubakar, ndani yake kuna Sayyidatina Aisha, ndani yake kuna Sayyidina Umar, ndani yake kuna Sayyidina Uthmani. Hawa ukweli hawa wote ni wa motoni. Baada ya Mola kuambia laqad radhiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Nenda kwa hesabu alikuwa chini ya mti katika bea. Walimu wasomesheni watu sera.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mola awaambia ni radhi nao mimi watu waliokutawaza katika chini ya mti walikuwa zaidi ya 1500, na wasiweko wowote. Sayyidina Abubakar alikuweko, Sayyidatina Aisha alikuweko, Sayyidina Uthmani alikuweko, Sayyidina Umar alikuweko. Sasa hawa ambao kwamba Mola aliwaambia mimi ni radhi nanyi, watakuwa makafiri? Watakuwa wao wenye kuambia makafiri, wao ndio watakao kuwa makafiri. Sisi hatujishughulishi katika mambo yao, na tutataka na wao wala wasijishughulishe wakajipamba pamba huku na huku na huku kujifanya wamo. Hawamo wakiwa watakufurisha masahaba, hawamo.
Takbir. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sisi hapa hatukuja kupakana mafuta. Mola alimwambia Mtume, waddu law tudhinu fayudhinuna, watamani hamupakane pakane mafuta. Hakuna kupakana mafuta, hakuna kupakana mafuta, ni kuambiana kweli. Sisi Ahli Sunna licha kuwa kufurisha masahaba, mwendani wetu tukamwona na kitendo cha ukafiri, hufai kumwambia ni kafiri. Linalofaa ni umuite, ndugu yangu, mbona nakuona una kitendo fulani hiki si kizuri, pengine haelewi. Sheikh Ramadhani ametuwekea mfano mkubwa sana. Ule mti yataka uhuishwe pale, uitwe Shajaratul Haq. Pekee ni kibao pale, Shajaratul Haq. Masala ya miti yako zamani. Bai'a, Mola angeweza kusema ni radhi nao walokupa bai'a, lakini hata aliposema laqad radhiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Kwa nini kutaja mti? Chini ya mti. Mti ule una maana, wala hauabudiwi, na mpaka leo wajulikana uliopo, hauabudiwi, lakini ni tarikh. Tahta ash-shajara, aina hadhihi shajara, ili watu waone kwamba hapa ilipatikana bai'a. Hadithi za shajara za miti ni nyingi sana. Nabii Allah Musa, someni hadithi yake na mti, someni hadithi yake na mti. Na mwisho ni hini, tusiyafanye marefu. Mti huu tumeambiwa tarikhi yake, kuliwekwa gombaro. Isitoshe busara ya almarhum Sheikh Ramadhani akaona na mimi nitajitumbukiza nitangaze dini pale, akasomesha pale. Hiyo ndio haki, ndio tukapenda mti uitwe Shajaratul Haq. Haki ilianza pale, na sisi tuweni namna hiyo. Natoa nasaha njema ya maendeleo. Kweli twajenga misikiti, kweli twajenga madarisi, lakini hizi hazijaitwa albuni ya tahtia. Tujengeni jengo la msingi wa tini kwanza.
Tafadhalini, siku za mbele tukiwa tutaka kufanya mambo haya taalimi, kwanza tujengeni buni ya tahtia, jengo la chini lile. Sisi hapa tunataka kufanya msikiti. Msikiti tutataka imamu hautotaka, nijibuni. Utataka imamu hautotaka, utataka mwadhini hautataka, utataka matandishi hautataka, utataka kadha kadha, tutataka kujenga madrasa, tutataka mwalimu hautataka. Basi buni ya tahtia kwanza, tujengeni auqaf. Jengeni auqaf, msijengeni misikiti, msijengeni madaris. Madrasa ni ya Mwalimu Ramadhani aloanzisha chini ya mti. Watu wasoma chini ya miti pia wamesoma, si masomo ya dini, si masomo haya ya maskuli, na wamechukua madaraja na wamekuwa madoktori haswa chini ya miembe na vibao. Yeye kwa Mwalimu Ramadhani, pengine mtu aweza kusema wewe umekuja kumsomesha. La, maadamu alosoma kwa shekhe lako ni shekhe lako, alisoma kwa shekhe lako ni shekhe lako. Mmesoma taalimi almutaallim au hamkusoma? Mmoja alikuwa akisomesha darasa msikitini, mwida onekana asimama, kurudi kaka akasomesha, mwida yuasimama, mpaka wanafunzi akamwambia kuna nini ustadh? Akamwambia mimi husomesha hapa na watoto wacheza nje. Katika wale watoto wanaocheza yuwapita mtoto wa shekhe langu, mtoto acheza wa shekhe langu, akipita siwezi kustahimili, namsimamia, nampa heshima. Kwa nini sisi tusimpe heshima huyu? Alisoma kwa walosoma ambao ni mashehe zetu. Kwa ajili hiyo ni shekhe letu wa kiroho, ni shekhe letu wa fathi, ni shekhe letu wa kila kitu. Hapa itafanywa ziara, na tulipokuja tulifanya ziara, na sasa tutafanya ziara, wala siyamaliza bado, siyamaliza. Hiyo Swahili wa kikwetu nena hii ni tela, sio ndio? Hiki ni chanzo. Tutanena na tutanena. Na nyinyi wenye kuambiwa muwe mashujaa, msidanganywe na rangi rangi, msidanganywe na maneno maneno, tuwe na itikadi yetu. Tamutu alhurra wala tardha min thadi ummiha. Mungwana hufa kwa njaa, lakini hanyonyi titi la mama.
Allah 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 Allah.
Tusinyonye matiti ya walioko mbali na sisi, na tutapotezwa sana, sababu tutaghuriwa kwa pesa nyingi nyingi zitokazo mashariki na magharibi na hapa na hapa, kutaka kuvutwa sisi. Basi shauri zenu. Allahumma inni ballaghtu, Allahumma fashhad. Ya Rabbi, nimebalighisha mimi. Kiwa mtu atafuata, atakuwa na tamaa, atakuwa na hili na hili, atapewa hiki na hiki, atupe msimamo wake, shauri yake. Lakini inshallah hatutotupa misimamo yetu, wala hatutodanganywa na hili na hili na hili. Tuna msimamo, tutakufa, lakini hatutotupa maukifu yetu. Tusomeni surati Yasini, si kwa nia Mwenyezi Mungu amrahamu tu, aturahamu na sisi. Sisi tuna haja zaidi ya rahma kuliko yeye, lakini hatutonena isimwende yeye, la, imwende yeye na itufae na sisi. Mwenyezi Mungu atuafikie hii ziara iwe ni ziara ya vitendo, na maneno yawe ni ya vitendo, si ya kupakana pakana mafuta na kudanganya. Hakuna kwetu la wadu la tudhinu, hatupakani mafuta sisi. Mtume alipokipanda mimbari alikuwa haneni mbona fulani ni kadhaa, mbona fulani ni kadhaa, alikinena mbona kuna mambo kadhaa, alikuwa hataji majina, na sisi hatutaji majina kwa sababu nyingi. Kwanza hao taka kutajwa majina hakuna sawa jua, yani ni kutaja majina tena.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwenyezi Mungu amrahamu, awe ni ruwaza njema kwetu, awe ni mfano mwema kwetu, amweke mahala pema, amfutie dhambi zake, amtukuze daraja yake, na sisi tupate baraka yake na watoto wake hawa. Na kitangulizi cha mbele kwa wenyewe sura aloweka ni ndugu yetu Muadhi. Ujue Muadhi una ndugu zako, sikiza maoni yao, Una walimu hapa, una wanafunzi, una watu wa mji mzima. Hawa walokuja wote ni Ramadhani moja. Inshallah mashua yetu itakwenda uzuri. Sisi tuko katika mashua ya Ahli Baiti Nabawi, tuko katika safinati Nuh. Mtume tutupigia mfano wake yeye na Ahli Baiti zake yeye ni kama mashua. Tukiingia katika mashua ya Mtume sisi tumezie kuokoka, na ni wajibu wetu kumwambia kila mtu, ya bunayya arkab maana wala takun, njoni, mashua ni hii. Hii ndio mashua ya Mtume, hii ndio mashua ya masahaba, hii ndio mashua ya Ahli albayt, Ahli Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ndio hii. Al-Fatiha binati ziyara wa ta'jil al-bishara wa ila hadrati an-nabi Muhammad al-Mustafa. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin.
إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم لقد فإلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا عليهم أنذرتهم لم تنذرهم إنما تنذر من اتبع الذكر
Hum ghafilun.
وبشر الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر
وآثارا وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن الرحمن إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض ميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم مما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وخلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات من آيات ربهم إلا كانوا عنها وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من شاء الله وأطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم، سلام قولا من رب رحيم، سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على ما كانوا فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Kule aliohitimisha kule nani alikuwa? Sawa. Tutaka na mwingine. Na mimi nitafanya, nitakhatimisha. Tutaka na mwingine wa hapa atabaruku. Tuwe ndio tuanza kushirikiana.
Ustadhi Njiva.
Ni ruhusa imetoka hiyo. Hata mkinena ni yetu, ndio ni yetu, tumeitoa.
Ustadhi Juma.
Lakini ni sampuli ya kushirikiana, sampuli ya kutangamana. Bismillah.
Nafanya nini?
Wasilisha.
اللهم أوصل ثواب ما قرئ من هذه القراءة الشريفة زيادة في شرف نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم في شرف آله وأصحابه آل بيته الطيبين الطاهرين رضوان الله تعالى أجمعين، ثم إلى روح من قصدنا لهذه القراءة لأجل شيخنا شيخ رمضان.
إن الله يغفر له ويرحمه ويسكنه في الجنة. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل اللهم ذلك الثواب إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمينا وأصحابنا وأصهارنا ومحابنا وأهل ودنا وود آبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه أو أسانا إليه ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ثم إلى روح من قصدناه خاصة لأجله عبدك الفقير إلى رحمتك شيخ رمضان موسى سونغو. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء لهم من النار، وعتقا لهم، وفكاكا لهم، واغفر لهم، وارحمهم، واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبسر أسرار الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aha. Baada ya shughuli hii, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, alafu pia tuwe ni katika wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Shukrani sana, tumestafidi. Na kama nilivyosema jioni, nilikuwa bado sijaelewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Sheikh Ramadhani uhai wake ni kheri kwetu sisi, pia baada ya kufa kwake ni kheri kwetu sisi. Jamani, ni kheri si kheri? Sasa tunachokisema baada ya kumaliza hili, wageni wetu nadhani hatujawakaribisha pale jengo la Ali Badawi na kimlima kile cha Ali Badawi hatujawakaribisha, na tunasema karibuni, mtapitia pale ndo baadaye yajulikane yatakayejulikana. Na baada ya hapo wale wana Ali Badawi tukumbuke ahadi yetu, tutarudi kwenye kikao, na kikao chetu tutakifanyia hapa hapa tulipofanyia kwenye msikiti huu. Wana Ali Badawi, nazungumza na wana Ali Badawi, tuzungumze yetu yale ya siri tubaki nayo kwa siri, yale ya kufahamishana tufahamishane, ya kuonyana tuonyane. Na nasema hivi, mbele ya shekhe letu limelala hapa, yu hai, atuona, atusikiliza, roho yake tunaye. Kwa hiyo naomba haya yasikiwe inshallah. Baada ya hapo tunasema ndo tumeshamaliza. Labda tukiamua kukaa hivi turuhusiwe na wageni wetu, au sisi tuwaruhusu wageni inshallah. Alhabib, mambo yamekushamalizika, na kwa idhini yako twaomba tusimame turudi mahala kule tuwapitisha katika jengo la Ali Badawi inshallah. Hebu
Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa tunahitimisha hivyo, hiki ni kituo chetu cha mwisho katika ziara yetu hii ya asubuhi, ambapo mengi yamezungumzwa hapa na Sharif Ahmad Al-Badawi.
Akiwa amezungumza mambo kadha wa kadha na nyiradi ndio hizo, tukiwa sasa tunaondoka kwa utaratibu ulio mzuri. Nikwambie tunapata matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa kata ya Masange, kijiji cha Masange, wilaya ya Kondoa, katika jiji la Dodoma, ambapo mahafali haya ya 16 Madrasati Ali Badawi yanafanyika hivyo. Na sasa ndio tunaondoka. Niwashukuru wapiga picha wangu Jafari Chings akihakikisha kwamba picha zinapatikana kwenye ubora wa picha zinapatikana kwenye ubora wa hali ya juu, lakini pia msimamizi wa matangazo haya Abedi Mbonda akiwa akihakikisha kwamba haya yote unayapata akiwa kwenye ubora wa picha, sauti ya hali ya juu. Ni washukuru wote ambao mmeweza kuangalia matangazo haya kutoka hapa katika kata hii ya Masange, kijiji cha Masange, jiji hili la Dodoma, ambapo mahafali haya ya 16 ya Madrasati Ali Badawi akiwa ndio tunahitimisha hivi kwa zoezi hili la asubuhi. Lakini kwambie tu mwisho wa hili ndio mwanzo wa maandalizi ya mambo mengine, kwamba shughuli yenyewe rasmi itaanza mara tu baada ya swala ya magharibi, ndio lile jambo la jambo kubwa kabisa, jambo la mahafali litahitimishwa hapo. Nirudie kusema kwamba mwisho wa hili ndio mwanzo wa maandalizi ya mambo mengine. Hii ni Mtoro TV, tuko hapa Masange, kanda ya kati, Dodoma. Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa tunahitimisha, mengi yameweza kuzungumzwa pale ndani, lakini moja ya mambo ambayo yameweza kufanyika pale ni kuvikwa rasmi kilemba cha kurithi mikoba ya marehemu mzee wake. Tumeona Mwadhi, mtoto mkubwa huyu wa marehemu Sheikh Ramadhani Musa Sungu, akivikwa kilemba kile na Sharif Ahmad, akiwa amesema kwamba huyu mtoto lazima asaidiwe, asiachwe pekee yake, kwa sababu hata vijiti kikiwa kimoja inakuwa ni rahisi zaidi kuvunjika, tofauti vijiti vikiwa vingi na kwa kidogo ngumu. Kwa hiyo mtoto huyu asiachwe tu hivi hivi, asaidiwe, lakini pia waangalie namna gani wana Masange, Waislamu kwa ujumla ndani na nje ya jiji hili la Dodoma waweze kumsaidia mtoto huyu, lakini pia akiwa amepata mialiko ya kwenda nchi jirani ya Kenya kule na maeneo mengine kwa ajili ya kwenda kuwatembelea masharifu hawa na mengi zaidi yakiwa yamezungumzwa. Nikushukuru tu wewe mtazamaji ambaye umeweza kuungana nasi kutokea hapa katika kijiji hiki cha Masange, kata ya Masange, wilaya ya Kondoa, katika jiji hili la Dodoma, ambapo mahafali haya 16 yanafanyika kwa mara ya kwanza bila uwepo wa Sheikh Ramadhan Musa Sungu ambaye amelala hapa ama amezikwa hapa, niseme tu kwa lugha iliyo nyepesi. Kila mtu ukimwangalia sura yake, linapotajwa jina hili la Sheikh, sura yake inabadilika katika muda mfupi. Lakini pia tumemuona Sharifu Ahmad hapa wakati anafanya kile kitendo cha kumvika kitambaa ama kumvika kilemba mtoto wa marehemu Sheikh Sungu, nikimzungumzia Mwadhi. Kwanza alianza kutoa chozi, lakini baadaye maneno ambayo aliweza kuyazungumza mengi hapa nimeshayazungumza. Niwashukuru pia wapiga picha wangu ambaye wameniongoza vyema kabisa, picha ikiwa angavu katika YouTube hii ya Mtoro TV. Nikwambie tu subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya. Mwanzo tukio tunahitimisha hivi, lakini tukio lenyewe ni mara tu baada ya kumalizika kwa sala ya magharibi tutaingia awamu ya pili, na matangazo haya ya awamu ya pili yatakuwa mubashara, nikizungumzia live. Basi hakikisha simu yako ina bando kuanzia muda wa magharibi ili uweze kuyapata kutumia simu yako ya mkononi popote ulipo ndani na nje ya Tanzania. Subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya. Nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Chings, lakini msimamizi wa haya kuhakikisha kwamba unayapata yakiwa kwenye ubora wa hali ya juu, picha ngavu na sauti iliyo nzuri masikioni mwako, yuko Abedi Mbonda kutokea hapa Masange katika kuba hii alipolazwa shekhe letu, mzee wetu, mwalimu wetu, mwanazuoni, mjasiriamali, mfugaji Sheikh Ramadhani Musa Sungu. Mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV. Wabillahi tawfik.
Hii ni Mtoro TV.